Ambavyo alikuwa anawapelekea moto mabeki wa Azam FC, namna ambavyo alikuwa anawacontain, inakuja mali anaishusha, anaiweka chini, anaondoka. Goli la tatu ilikuwa ni goli lake, lakini imegonga posti, anakuja Duchu anapigilia msumari wa mwisho kwenye jeneza. Tutajua na tunazika hapa hapa Taifa ama nakwenda kuzika Mbande. Kimsingi ni kwamba Simba Sports Club sasa iko sawasawa na yeyote anayetaka.
Kile ulichokuwa unakisema kuhusiana na Fred Funga Funga ndio hichi ulichokuwa unakimaanisha.
Fredi sasa watu wataanza kumwelewa. Fredi ni mshambuliaji wa kisasa sana, a very modern striker. Fredi ana kila kitu. Tazama, anachukua mali katikati ya uwanja, anaondoka nayo mpaka anafika kwenye boksi la mpinzani, anafanya maamuzi sahihi. Fredi Michael anavyozidi kupata game time, muda wa kucheza, anavyozidi kuzoea Fredi Michael funga funga, anavyozidi kuzoea mazingira na wenzake, Fredi Michael funga funga atafanya balaa kubwa sana. Sasa huyu Fredi msimu huu mnaweza msimfaidi sana Fredi, lakini msimu ujao kuanzia, Mwenyezi Mungu atujalie tu tufike salama msimu ujao, isiwe kiama, kwa sababu kiama anasema kiko karibu. Msimu ujao ligi ianze, Fredi Michael funga funga yani zile zama za Meddie Kagere ama zile zama za Captain John Bocco, yani unakwenda uwanjani ukiwa na uhakika kwamba leo mshambuliaji wangu lazima atafunga, basi zama zimerudi tena kwa Fredi Michael funga funga. Kazi yake imeiona. Kama kuna watu hawatalala ya bado alama moja na safari sisi bado inaendelea, tunaitafuta nafasi ya kwanza ya tunaitafuta nafasi ya kwanza. Kiguna manake uniamini, tunaitafuta nafasi ya kwanza, na kwa mujibu wa gap lililopo nafasi bado tunayo. Kwa hiyo sisi hatutafuti nafasi ya pili, sisi Simba Sports Club tunatafuta, hao ndio wanakuja sasa hivi, mtawapa matendo. Sisi tunatafuta nafasi ya kwanza. Ikitokea tumekwama kiushindani, tukiangukia nafasi ya pili, basi hakuna mashaka. Lakini target yetu leo hii nazungumza, target yetu Simba ni kuitafuta nafasi ya kwanza, na biidhnillah, kwa ubora tuliokuwa nao, kwa mabadiliko ambayo vijana wetu wanayo hivi sasa, nafasi ya kwanza tunaiona inanukia nukia, na sisi Simba hatukati tamaa mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu vijana wa kutupigania tunao. Na nilisema Simba itapiganiwa na wenye moyo wa Simba. Moyo wa Simba ni wale watu wasiokata tamaa mpaka dakika ya mwisho.
Wile.
Ndio hawa watu tunaona katika nyakati ambazo watu wametukatia tamaa, watu hawatuamini tena, Simba ananyanyuka, anaanza kushinda kila mchezo wake.
Naomba ivute earphone nyuma kidogo. Kwa juu, kwa juu, kwa juu.
Kwa hiyo Simba sasa tunaelekea kuitafuta nafasi.
Hapo nyewe.
Ikishindikana mipango ya Mungu, tukaangukia nafasi ya pili, lakini tunachokihitaji ni uhakika wa Simba kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii timu ni kubwa sana dada, timu kubwa vibaya mno. Kushiriki kombe la shirikisho ni kujidhulumu nafsi zetu, ni kuidhulumu Simba yenyewe, na hatuko tayari kwa namna yoyote ile kuona tunajidhulumu kwa kushiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunaendelea kushinda mechi zetu, gap bado pointi moja. Pale Mwanza walinusuriwa pale Mwanza. Kama sio kunusuriwa, Azam tungemgonga Mwanza vizuri tu. Walinusuriwa, wewe neno walinusuriwa, Azam FC walinusuriwa. Nusura ya Mwenyezi Mungu inapokuja haujui imetokea wapi, lakini inakunusuru tu. Walinusuriwa. Tukamwambia Azam, wewe huna timu ya kutufunga sisi. Tukaenda zetu Zanzibar kwenye kombe la Muungano, tukamchezeshea kijiti. Akasema tukutane na kwenye ligi. Sawa. Leo amekuja kwenye ligi, tumemfanya vibaya. Azam tumemfunga leo kikatili ili kumkumbusha nafasi yake. Kuna wakati anajisahau Azam FC, anaona kama anatumudu ama anaweza akatubahatisha, ni bahati mbaya binadamu.
Lakini kiuhalisia ni kwamba Azam FC sisi hatuwezi hata kidogo. Azam FC hata kitu. Hana quality ya kutufunga sisi Simba. Tunapoamua leo twendeni tukashinde, Azam FC hana uwezo wa kutufunga. Lakini Azam FC kwa kuwa ana timu bora, ajiandae na kombe. Hana quality ya ligi mabingwa barani Afrika. Ni vema tukaambiana black and white. Hana quality ya ligi ya mabingwa Afrika. Apambane nafasi ya tatu ama ya nne na wengine huko, akashiriki kombe la shirikisho, lakini quality ya kucheza ligi ya mabingwa Azam FC hana. Quality na kina Al Ahly, wa kushindana na kina Esperance, tunakosa nafasi ya kushindana na kina Mamelodi. Bana, mtu anafungwa utaniua.
Na mgadi, na mgadi, na mgadi.
Ananigaje?
Na mgadi, kamanda niko.
Familia.
Familia. Familia ile ile.
Igadi.
Twende kazi.
Sasa Simba weni makini.
Jamani, mniangusha.
Yaani shamgadi, shamgadi.
Wana tabia wizi mbaya
Aloge hapa leo.
Pandisha juu
mno hawa.
Hapa kamanda unaye kaka.
na sikio huku mdogo.
Kamanda unaye. Na nyumbani kwa kule.
Wewe ni makini na mifuko yenu jamani. Hatuko wenyewe. Kwa hiyo Azam FC kusema kweli, na nyinyi msaidie kumwambia apambane na nafasi. Hana quality ya champion, atadhalilika na atatukanisha taifa vibaya.
Mwanangu msukuma kila wakati tunafuatilia hivyo. Sawa, Ahmed Ally, Chama amemaliza adhabu yake lakini hajaonekana leo. Nini shida?
Chama ni majeruhi. Chama aliumia katika mchezo wa kombe la Muungano nusu fainali pale, akawa ameumia nyama za paja. Chama na Miquissone wameumia nyama za paja, nyama za paja. Kwa hiyo bado wanaendelea kupatiwa matibabu. Kwa mujibu wa taarifa ya daktari ni kwamba